Kwa majina naitwa Mary Apio, wakaji hapa Nakuru, tuko kwa bunge wananchi hapa Shabab. Tunatetea wanyonge kama sisi. Sisi tunapigia wananchi, sisi tuko hapa. Sisi tumekubali kukufa, tuko hapa kwa bunge wananchi, tunakubali kutetea wanyonge. Juu sasa hata tuoni kama hata wao watu wa juu wakina ODM hata sasa sioni kama watu wanatetea wana Kenya, sioni. Hao watu wa mkono wanafanya hao ndio viongozi wa ODM. Sasa hii wamenyamaza. Sijui kama walipewa hongo, sijui walipewa nini. Sasa hii wamenyamaza, sijaona mtu hata wakina Martha Karua. Tulikuwa tunaona kama wanatetea wananchi. Sisi sasa hii tuoni. Sisi tumebaki tu mayatima. Hata Raila Amolo Odinga sasa hii amenyamaza. Hataki kutusikia. Sisi mwenyewe ndio tumebaki kutetea wana Kenya. Sasa sisi tuko tu tunatetea wana Kenya. Juu sasa hii tuko mahali pabaya. Sasa hii sisi mwenyewe tutabaki kutetea wana Kenya. Juu saa hii tunaona saa hii mahali tuko saa hii. Tena William Samoei Ruto anaita Raila wasikane na yeye mkono. Sasa nauliza anasikana mkono na Raila Amolo Odinga aje na yeye mwenyewe alimuibia kura. Kitu mwenyewe mimi nashangaa. Unaweza kuniibia ng'ombe yangu aje na tena urudi na unaniita mimi nisikane na wewe kama mimi mtu mwenye niko na akili. Umeniibia ng'ombe yangu, umeniibia mbuzi zangu, umeniiba nikakuwa maskini. Na sasa tena unaniita tuungane na wewe ati tutamiane. Hiyo ni nini? Tusidanganywe wana Kenya, tusidanganywe. Raila Amolo Odinga, wewe ni baba yetu, tumekupenda na wewe ni mtu mwenye unaona mbele. Usiungane na Samoei Ruto, wacha tu abebe msalaba yake. Tafadhali wacha yeye mwenyewe abebe msalaba yake, yeye mwenyewe abebe msalaba yake. Usibu ati Ruto, William Samoei Ruto na kuita ati mnasikane na yeye mkono. Wacha yeye mwenyewe abebe mzigo yake. Juu sasa yeye mwenyewe hakupita, yeye mwenyewe anajua tu amekaa tu kwa hiyo kiti na dikteta yake, na hakuna mtu mwenye alimpea kura, hata kuna mtu saa hii anamtaka. Juu yeye mahali anaenda ni kugiza maneno za uongo, mahali anaenda ni kugiza tu maneno za uongo. Za Wanakenya wamechoka na William Samoei Ruto. Nikaongea na nikaongea, watu wamechoka na maneno yako. Wewe mwenyewe wakati watoto wetu wameuliwa, watoto waliuliwa kwa barabara, na tukasema watapewa watu pesa, haki yao itatendeka. Tujaona haki mpaka saa hii, tujaona haki mpaka saa hii. Sasa mimi nauliza hii serikali hii iliyoko hii, watu mwenye walikuwa wanatutetea mbele walishapewa hongo wakanyamaza, ama tutasema nini? Watu mwenye walikuwa wanaenda kututetea sijui kama wameshapewa hongo. Juu sasa saa hii watoto wetu waliuliwa, tujaona haki, tujaona ukweli. Sasa mimi nataka kuuliza hii wakati maandamano ulitoka na watu wakauliwa, watoto wetu wakauliwa kwa barabara, sisi hatujaona ukweli mpaka saa hii. Wakatudanganya tutapewa pesa, watoto wetu watapewa pesa, kila mtu, sijaona. Sasa mimi nauliza William Samoei Ruto, hii maneno yako hii inakuwa tu uongo ama inakuwa tu uongo ama inakuwa namna gani? Ndio wewe mwenyewe tumechoka na maneno yako, tumechoka na maneno yako. Sasa mimi nauliza president gani ndiye anapika watu vitu za ukweli na anarudi na anakuwa uongo, anakuwa mkora? Sasa mimi nauliza William Samoei Ruto, kama kiongozi imekushinda, kuongoza Kenya mzima imekushinda, tafadhali ondokea watu kwa kiti. Ondoka mapema. Tafadhali ondoka mapema. Ni hivi naongea, ondoka mapema, tumechoka na maneno yako. Ondoka mapema, kuna mtu anataka kuona sura yako hapo. Ondoka mapema. Ndio sisi tumeongea, tumesema kama serikali imekushinda, toka, ondoka kwa kiti. Sisi tuko na viongozi. Ati wengine wanasema basi hakuna viongozi tutaweka. Kwa viongozi wako. Mungu mwenyewe ameshatairisha wa viongozi wiko, wa viongozi wako. Ni vile mjaona, lakini na viongozi mwenye anaweza kuongoza watu. William Samoei Ruto walijifanya ati yeye ni mtu wa Mungu, yeye ni ameokoka, yeye ni malaika safi, yeye ni malaika mwenye hajakosa. Na sasa sasa hivi mnaona wako wapi? Sasa hivi mnaona wako wapi? Ukisema basi mtu wa pombe mtaki mtu wa pombe. Mkasema mtaki Uhuru Muigai Kenyatta na mtu wa Mungu akakuja. Malaika mwenyewe William Samoei Ruto, watu wakaona ni malaika. Na mkawacha saitani mkaweka malaika kwa kiti. Mkawacha saitani mkaweka malaika kwa kiti. Sasa bwana malaika vile anafanya nini maneno? Saa hii watu wanateseka. Kenya watu wanateseka, watu hawana hata huruma. Watu na William Samoei Ruto hana huruma. Yeye hana huruma na watu. Yeye ni kunyakua mali za watu na kuficha, kunyakua mali za watu na kuficha. William Samoei Ruto, mtu mwenye alikupea kura, sijui ni nani alikupea kura. Wewe mwenyewe hata huonekani uliiba kura. Wewe mwenyewe ndio uliiba kura. Kuna mtu mwenye alikupea kura. Na sisi tumeongea, tumeishi kuongea na tumeishi kuongea. Kura yetu inabidi nirudishe kura yetu hapa. Juu sisi tutahangaika kila siku. Kama Kenya si yetu, na hii Kenya ni yetu. Si rudisha kura yetu hapa. Kama uliiba kura yetu rudisha, sisi tumechoka na maneno yako. Sisi tumechoka na maneno yako. Kama uliiba kura yetu, tafadhali turudishie kura yetu tukae nayo kwa mfuko. Ndio sisi tumechoka na maisha.
Sisi tumechoka na maisha. Kama uliiba kura yetu, rudisha kura yetu tuweke kwa mfuko. Juu sisi si watoto. Kila saa tukiambia tengeneza maisha, maisha kuwa chini, maisha kuwa aje. Wewe mwenyewe mtu mwenye huna huruma. Sasa saa hii tutakusikia wapi? Sisi mwenyewe tutakusikia wapi William Samoei Ruto? Wewe mwenyewe huku kwa roho ya kuongoza watu. Na mimi namwambia nini? Sisi mwenyewe tunaishi kuongea. Tunaishi kuongea. Iko watu wengine Mungu atachapa viboko. Iko watu mwenye Mungu atachapa viboko mpaka watakosa hata kichwa watakosa hata mwelekeo na watakosa hata kichwa tu, kichwa itakuwa black bila mnini. Juu sisi tunaongea, tunaishi kuongea na sisi mwenyewe tunalia. Watu hawana huruma hii Kenya yetu, hawana huruma. Saa hii tungekuwa na William Samoei Ruto angekuwa na huruma, tungeshatolewa hapa. Mimi mwenyewe kama Maria pia ningeshapewa kazi, singekuwa naongea hapa. Ingekuwa Uhuru Muigai Kenyatta angekuwa kwa kiongozi. Mimi saa hii tungetolewa hapa na ningepewa hata business. Lakini William Samoei Ruto, mtu mwenye hana huruma, mtu mwenye hana huruma, hata tuongee miaka enda rudi, hakuna mtu atabadilika. Na hakuna siku tunasema bati atabadilika, bati watu tunasema atabadilika. Atabadilika wapi? Saa hii atabadilika wapi? Mtu kama wewe uliimba, kama wewe roho yako ni mbaya, roho yako itazidi tu kukua mbaya. Na kama uliweka roho mzuri, itakuwa tu roho mzuri, tusidanganyane. But William Samoei Ruto atakuwa mzuri aje? Kama saa hizi sisi wenyewe tumehangaika, tunaongea hapa, hakuna hata mtu ameshatolewa hapa amepewa kazi. Na viongozi wetu wa ODM pia hawana huruma. Viongozi wetu sana sana wa viongozi wa ODM, sisi tunaongea, tunaishi kuongea. Kwa sana sana wakina Babu Owino wanatuona kwenye runinga, wanatuona kila mahali tukiongea, tukilia. Saa hii maisha itakuwa ngumu, wako wapi kwani? Mimi nauliza, msingoje wakati wa sita ndio mbebe mguu zenu ndogo ndogo mkikuja hapa. Mimi naongea kwa wanasiasa, sana sana wanasiasa. Sisi tunakula shida. Alafu ikifika siku ya kukua kura imefika, ndio mnabeba mguu zenu ndogo ndogo mkikuja hapa mkiomba kura. Sasa hii sisi tunalia na mtaki kutusaidia. Sisi saa hii tunalia, mtaki kutusaidia sisi. Na saa hii sasa na viongozi itafika wakati ya kampeni, ndio unaona wanabeba mguu zao ndogo ndogo wakikuja hapo badala ya tusaidie saa hii. Asante.